Asante sana Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, hali ya ukatili kama anavyoongea Mheshimiwa Sakaya imetokea pia kwetu Kagera kwa namna ya tofauti. Mheshimiwa Spika, miezi miwili iliyopita kuna watu 6 wameuawa wilaya ya Bukoba mjini kwa kukatwa koromeo kwa ajili ya imani za kishirikina. Na hivi tunavyoongea tarehe 19 mwezi huu wa 6 katika kata yetu ya Gera jimboni Nkenge wameuawa watu watatu kwa kukatwa koromeo. Wawili wamepatikana wamezikwa juzi, mmoja mpaka leo hajapatikana. Mheshimiwa Spika, ningependa kujua lini serikali itakomesha ukatili huo, kwa sababu kuanzia Jumatatu hiyo jana watu hawatoki ndani zaidi ya saa 12. Naomba serikali nisaidie, lini itakomesha ukatili huo ili watu waishi kwa amani.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunazungumzia haki za watoto, sasa imekuja jambo jingine. Lakini labda niseme tu kwamba swala la ukatili ni kweli linakuwa na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba linakomeshwa mara moja. Kitu kimoja ambacho nimwambie Mheshimiwa mbunge ni kwamba serikali pekee haiwezi kulimaliza hili tatizo. Tutakwenda Kagera tupe maelezo, tutafanya wajibu wetu, lakini tuwaombe wananchi wa Kagera tushirikiane katika kuwatafuta na kuidentify au kutoa wale ambao wanashakiwa ili tushirikiane tuweze kukomesha jambo hili.